Mambo vipi mtazamaji wa Bwigane TV, karibu tena tuzungumze michezo kwa mara nyingine. Langu jina Cosma Constantino, unaisikia hapa nikizungumza au unaweza ukaniita CEO presenter. Niko hapa kuzungumza michezo na si kingine kubwa zaidi inamhusisha Simba Sports Club, mnyama Simba wekundu wa Msimbazi, namna ambavyo ametua kule Tunisia kwenda kumkabili CS Sfaxien, mchezo utakaoenda kupigwa katika dimba la kule Tunisia, na kuangazia mambo mbalimbali muhimu wana Simba au mnyama Simba ambayo amekwenda kufanya na anaendelea kufanya kuelekea mchezo huo, bado anaendelea kujinoa akiwepo pale Tunisia. Mapema kabisa wana Simba tarehe 1 mara tu baada ya kuona mwaka wakaanza safari ya kuelekea Tunisia. Kama unavyoona wamefika salama, tumeona kupitia mitandao ya kijamii tayari wameanza mazoezi. Hii kuwahi kwenda au kuwahi kutangulia mapema kabisa inaashiria kitu gani kwa wanasimba? Kwa maana wanautaka sana mchezo au namna gani vipi? Na tukiangalia katika uhalisia kweli Simba Sports Club mchezo wanauhitaji. Alama 6 kwa wanasimba. Bado wanaendelea kusalia kwenye kombe la shirikisho kama unavyoona, na ni kuwania kuingia robo finali. Simba atakwenda kuingia au namna gani vipi? Tukitazama kwanza kabla sijakupitisha kule kinachoendelea, tuangalie katika grupu A la kombe la shirikisho barani Afrika mpaka sasa matokeo jinsi yalivyo. Tunaona hapa anayeongoza katika kundi lao ni ana pointi 6 na akiwepo Simba ana pointi 6. Tunamwona Bravos ana pointi 6, Constantine naye ana pointi 6, Simba ana pointi 6, lakini hapa tunaweza kusema kwamba mshikamkia ni CS Sfaxien ambaye anakwenda kukutana naye Simba Sports Club, ndiye yuko hapa naye alama anazisaka kwa namna gani vipi? Ni namna ambavyo mnyama atakwenda vibaya kwenda kumvaa CS Sfaxien ama namna gani vipi? Mpira unadunda mtazamaji, kama tunavyoona Simba dhidi ya CS Sfaxien, mtanange pale dimbani kwa Mkapa, washabiki wengi washakata tamaa, unajua game imeisha 1-1, lakini dakika za jioni Kibu Dennis, Kibu D mkandaji anakwenda kuwainua mashabiki, benchi la ufundi la Simba Sports Club na kushangilia kwa bao la dakika za jioni kabisa. Wana Simba wanatembea kifua mbele. Stori zikabadilika ghafla. Maana kama ingekuwa game imetoka vile, sijui wana Simba wangekwenda kupiga stori gani baada ya kutoka pale. Lakini Kibu Dennis akaonyesha kwamba mimi ndio mkandaji, akawakanda CS Sfaxien. Tukitazamia mchezo huu utakuwa ni mchezo mgumu kwa wana Simba, lakini pia kwa CS Sfaxien. CS Sfaxien mpaka sasa tunatazama kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia taarifa kutoka sehemu za juu ni kwamba wamepigwa faini kama nilivyozungumza mwanzo, wamepigwa faini ya dola 16, pesa nyingi, lakini pia sio dola 16 tu, na kuto kuingiza mashabiki uwanjani michezo miwili ukiwepo wa Simba Sports Club, lakini pia ukiwepo dhidi ya Bravos, nao wanakwenda kupata faida hiyo. Je, swali linakuja, mashabiki wanachangia kwa namna moja au nyingine kwenda kupata timu matokeo? Na kama ni ndio, je, wana Simba wanaenda vipi kwenye mchezo huo, na mchezo ukiwa hauna mashabiki wanachukulia kama advantage au namna gani vipi? Bwana, mimi niendelee kuzungumza nawe hapa na kupa zile dondoo ambazo zikiendelea kule Tunisia. Bila shaka semaji Ahmed Ally amefunguka, wamefika salama salmini na wameanza mazoezi mdogo mdogo kusubiri siku hiyo mpaka itakapofika ya kupigwa mchezo huo. CS Sfaxien nao si hawajaonyesha unyonge hata kama kuonyesha kwamba alama zao si nzuri, lakini nao wanajiamini bado na nafasi kubwa ya kwenda kufuzu robo fainali. Lakini tukitazama kweli mambo huwa yanabadilika. Inawezekana ikawa ndiyo ambaye hana pointi akafuzu, inawezekana kwa michezo ambayo imebaki, akisema ashinde labda michezo yote alama 9, Labda Simba au Constantine anaweza kapoteza labda michezo yote, CS Sfaxien anaweza kwenda pale juu. Bwana, kinachoendelea kule Tunisia ni kwamba wana Simba wamepokelewa vyema kwa mujibu wa semaji Ahmed Ally. Lakini tukitazama mchezo tu mara baada ya mchezo ule kumalizika dimbani kwa Mkapa pale, semaji alizungumza akasema kwamba si uungwana kitu ambacho kimetokea, lakini zilitokea zile fujo na wao waliondoka pale wakidai kwamba Simba na wao wataenda tu kwao kwa kile kilichotokea ndani ya dimba la Mkapa pale. Mpaka sasa nimekusomea kwenye grupu A ambalo wako Simba kombe la shirikisho barani Afrika na pointi zao ambazo wako nazo mpaka sasa kwa michezo ambayo wamekwisha kucheza michezo mitatu mitatu. Simba haonyeshi unyonge, haijalishi yuko mashindano gani, anashindana na nani. Simba naye ana alama zake 6 ambazo zimesimama. Lakini pia tutazamie mpaka sasa wana Simba, kikosi cha Simba, wachezaji ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huo mpaka sasa wanafahamika, na hivyo ni wale ambao walikuwa wamekumbwa na majeraha kama alivyosema semaji Ahmed Ally, wale wale ambao walikosekana kwa michezo ya nyuma, lakini pia akiwepo Aishi Manula, tunaona hata pia hajasafiri na kikosi kabisa. Bwana mtazamaji, endelea kudondosha komenti hapo. Toa maoni, unadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani, vipi unatazama? Ukiwa wapi? Unasikia sauti hii ya CEO presenter kutokea Bwigane TV, ukiwa wapi? Na unanipata vyema au namna gani vipi? Na unatazama mchezo wa namna gani? Unawatazama vipi wapinzani wa Simba Sports Club CS Sfaxien licha ya kuto kwenda kucheza na bila mashabiki? Wana Simba wanaweza kuwa na advantage kubwa au namna gani vipi? Kocha Fadlu Davids anaendelea kufanya makubwa. Anaonyesha ubora na kile experience, lakini pia CV yake bado anaionyesha kwamba CV yangu mimi siwafanye nyinyi mkadhani siwezi kufundisha mpira. Wengi walisema hajawahi kuwa kocha mkuu, lakini leo hii Fadlu Davids huyo hapa anafanya kikosi cha Simba Sports Club kionekane kiko imara. Karibu tena, tutazungumza mara nyingine tena. Mimi ni Cosma Constantino.